Tunapenda wasichana mbaya sana. Juu hatuwezi penda wanaume obvious, tunapenda wasichana. So mDM hiyo namba, mi sipeani ingine, mDM hapo juu tunaenda kufanya hesabu jioni.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile mnaona, I have some cool people hapa sasa.
Poa sana.
The Tab Ray Brothers. Wewe ndo?
I'm the Ray.
You are the Ray and you are the Tab.
Yep.
I'm the tab, dawa yao. Yeah.
So mnafanya nini exactly?
Si tunafanyanga music, yeah, pure music. Ukiingia pale YouTube utatupata, utaona music yetu hapo. Yeah.
Well, but sasa anyway, mimi the reason why nimewatafuta leo it's because kumekuwa na stories zenyu pale kwa mtandao zikienea sana, nyinyi na the Comrade Triplets. Sa kwanza wanaitwa Comrade Triplets, so mlikuwa mnajua they are taken.
Unajua kuwa taken si kumaanisha ati you can take. Unajua? Marriage sometimes huwa lazima ukiona inatingizwa jua uko poa. Saa lazima tungetingiza ndio Big Man Steve wajua ako poa. Unaona?
So wako sawa.
Yeah, hao warembo wameweza. Yeah.
So waliwakataa ama what happened?
Yeah, walitukataa. Yeah, juu ya Big Man Steve, lakini walitukataa naye Mungu akafungua milango, akatufungua macho, akatuonesha we don't belong there, tuhame na tukahama.
Muhame. Mkahama, sasa mmeenda wapi saa hizi?
Saizi hata milango haiwezi fungwa. Tumefungua yote hadi dirisha. Saizi ukiangalia place tulihamia after triplets kutukataa, hatukuwa na issue, tulirudi. Unajua sisi tunafuata Biblia sana. Yeah, sisi ni watu tumeokoka na huwa tunaomba sana. So after kuomba juu yetu ilikuwa revelation about the triplets. Ufunuo mwingine ukatukujia tena, ukatuambia just ask Kenyans, unaona, who is ready for you guys.
Kenyan girls.
Yeah.
Kenyan girls who is ready for the Tabrey Brothers.
Na sasa kuna watu wenye walikuwa ready for you.
Yeah, in fact wame DM wengi sana.
Wow.
Wame DM, yeah? Tuko na 20 saizi, ako na 10, niko na 10.
What?
Ladies.
Wait. You have 10 ladies.
Yeah,
As we are talking right now.
10 tu na ako na 10, niko na 10 saizi.
Ati 10 tu.
Hao ni wadogo wachache sana. In fact nimekwambia tufungi milango. Unaona, tumefungua hadi madirisha. Bado waongezeke. Hatuna shida. Yeah, we are okay.
Wow.
Yeah.
Wewe una manage hao 10?
Au 10 tunawamanage vizuri sana. Juu there's no way unaweza hunt kitu huwezi ua. So that's why tuko nao. And au 10 si ati ni wenye tu wame DM, au ni wenye tumechagua. Mi personally, mimi wenye walini DM, mi nilichagua those 10. Na yeye alichagua those 10. But bado
So kulikuwa na vetting pale. Walikuwa wengi sana, you had to choose.
yeah, walikuwa wengi sana, we had to choose. We are still choosing na bado wengine wa DM wakuje kabisa, bado tuko single.
Bado mko single lakini mko na watu.
Tuko single na akikuja akuja tumie, mimi niko na Harrier, hatuna shida. Qualification ni ID pekee. Tulisema ukuwe tu 18, you just DM. Namba yetu bado tunapeanaga live. Tupeane bado.
Tutapeana mwisho because kwanza hata before tuendelee nataka kujua mna manage aje kukaa na hao wasichana wote 10 10.
Si kila mtu ako kwao.
Okay.
Unajua si ati tunakaa nao. Unaget? We are dating the 10, ana date 10 ladies na date 10 ladies. Unaona? Kila mtu anaishi kwao, wengine wako na makwao. Yaani unapata mtu amejikaisha kwake but anaweza kuja kwangu, naweza enda kwake, unaget? So ni watu bado wako makwao. Lakini for us, mi niko nao 10 na yeye ako na 10.
Na kifedha kuna venye unawasupport maybe sasa unajua naweza nikataka kwenda salon na mimi ni demu yako, so utanipea pesa?
Hiyo ni kawaida yenyu. So utakosaje kumpea na wewe mwenyewe unamtaka, uko na yeye, so wewe ndo responsibility yake.
Okay.
So hapo tuna manage vizuri sana.
Hey, Angels, hebu mudie huku kuko na pesa huku. So mnatumiwa hadi pesa ya kwenda salon. So we una manage hao 10, unawatumia wote pesa ya salon.
Alafu unajua si wote wanasuka. Kuna kama watatu hivyo wananyolewa.
Oh.
So huyu akunyolewa unaona bei yake si kama mtu wa kusuka.
Okay.
Yeah.
Wow. So mmeplan maybe Washaipatana ama na wakipatana kuna kuanga aje? Kuko na wivu hapo?
In fact imagine ni kama blessing. Hawana shida.
Wanawakubali tu hivyo.
Hawana shida.
Na ukipenda mmoja kuliko mwingine?
Hakuna kupenda mmoja ati zaidi ya mwingine. Ni kila mtu anionyesha mapenzi yake kivyake. Unaona?
Wow, Angels.
Ina depend kivyako. Wewe ukikuja jioni, kama wewe unakuja leo ni sawa. So wewe ni wa leo, wewe ni show kila kitu yako yenye unataka, hiyo ndio yako, una get. Huyu mwingine kesho akikuja kama ako weak ni sawa, tuta improve. Vile ulinionyesha nitamuonyesha improve, una get. We live by supporting each other. Unajua living with 10 ladies si vibaya. Kuna watu mademu huku wako na depression juu hawana wazee. Una get?
Wow, Angels, hebu kwanza before hata tuendelee mniambie kama mnaweza mkakubali hii situation. Uko na bwana hapa lakini you have 10 other co-wives. Na bado ati mnapendana. Hiyo ni inawezekana kweli?
Inawezekana juu wajua kwanza mtu kudate mtu si kumaanisha umemuoa.
Okay.
And that's why hatuishi pamoja. So hakuna mtu mimi anasema mi ni bwana yake. Mi labda boyfriend yake si bwana. But ile siku tutaoana ndo mtu atasema, "Hey, mi ni bwana huyu." So hakuna mtu ako na co-wife hapo. Tuna date tu.
Mna date tu.
Eh.
Na hao mademu wako allowed kudate other men?
Hata in fact nimekwambia sisi tunafuata Biblia sana. So wanatusikiza pia. So hawataki like kupenda mtu mwingine.
Oh.
Wameona sisi ndio tumeweza.
Hawezi cheat.
Hawezi cheat.
Wow.
Eh.
Like, na nyinyi hamconsider hiyo kenye mnafanya kama cheating?
Hapana, sisi hatu cheat juu kama venye amesema, ladies siku hizi wamekuwa wengi kuliko wanaume. So huko nje wanalia sana, hakuna wanaume. So si ndo tunawachukua wenye wanalia. So si hatu cheat, tunawasaidia.
Wow.
Yeah, so hawafai kutu cheat sisi. They should be loyal.
Guy.
Yeah.
Angels, nyinyi mnaweza mkakuwa loyal in this situation yenye sasa uko na mwanaume mmoja but mko ladies 20. Ay, that's a lot. We? Hey, hey. So,
Acha nikurudishe kwa Biblia. Nakwambia sisi ni watu wa Biblia, usiwahi sahau. Na ndio maana umeona tumefungua milango kama hizi. Unaona? Si watu wote wako kwa situation kama hii. So kwa Biblia nikikurudisha, unaona Solomon alikuwa na, unaona? Alikuwa na 700 wives na concubines 300. That's 1,000.
Yeah.
Sisi tuko na 10. We have hiyo ndio target yetu saizi. Unaona?
Hata hiyo percentage haijafika 1, ni 0 point kitu.
Bado we are very far.
Wow.
So that's what tunasema ladies, inbox, endeleeni, we do something, eh?
Okay.
Yeah, this is not betting. We can manage you everything. Yeah, acheni kuogopa. Kama unapata dem anaenda huko mtaani, anaenda kazi zingine, unashindwa ni juu tu hana otherwise. Maybe ameachwa. Maybe yani unapata dem ako na ma stress zake. Na that's why unapata anaenda job zingine haziwezi msaidia, ni za kumdhulumu tu. Mtu kama huyo, DM, we can talk not change lives.
Wow.
Yeah.
Hey, the Tabre Brothers. Mimi nitawaita sijui ni ma fuck boys ama nikiwaita hivyo iko sawa?
It's okay, ni wewe umetuita, si ndio? It's okay. Wewe venye tu utatuelewa. Tuite jina tu, kunaambiwa jina ni ya kukuza mtoto lakini sisi watoto tushakuwa. Wewe tuite jina yenye unataka.
Okay, so mnaweza maybe mkatuambia penye watawapata ndo wa DM.
Yeah, so sisi kitu ya kwanza tumewambia sisi ni wasanii. Unaenda pale YouTube, utakuta ngoma yetu pale, manze una watch, utaona kazi yetu poa, una get. Ukisikiza hizo mistari maybe unaweza ingia bado box, unaona.
Handles ni gani?
Handle zetu ni Tabre Brothers kila mahali, Tabre Brothers Music. Una get? Yeah, na namba pia.
Kama mnataka kupeana.
Yeah, tunapeanaga, we don't mind. Eh?
Ndio mDM na muwa call.
Yeah, kwani unajua kuna watu wana waiko online. Kabambe kama haka kanatumika. Si ati sina simu, niko na simu.
Na uko na mingi.
Usiseme sina simu. Yeah. So hii ni ya pesa. Niko na ATM hapa pia. So our number ni 0707 533 693. I repeat, 0707 533 693. DM pale kwa WhatsApp, tupigie, we shall be in a comfortable way.
Milango na madirisha bado ziko wazi na wanapenda wasichana. Haya, waambie mnawapenda.
Tunapenda wasichana mbaya sana.
Juu hatuwezi penda wanaume obvious, tunapenda wasichana. So mDM hiyo namba, mi sipeani ingine, mDM hapo juu tunaenda kufanya hesabu jioni.
Okay.
Yeah.
Wenye wame DM tunafanya hesabu jioni.
Mnagawana.
Kama wame DM 20, sasa unasikia tunagawana 10 10. Kama wame DM wawili tunagawana mmoja mmoja. So hesabu ni jioni.
Okay. Sawa basi Angels, mmesikia, if you want a guy, if you want to belong to the Tabre Brothers family, unaweza feel free kwa DM hapo. But tell me what you think of all this situation. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.